A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi ndugu jamaa na marafiki wote tunaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Darasa jingine tena katika wasaa mwingine, kama ilivyo ada, kama ilivyo katika ahadi, ni darasa tofauti tofauti, darasa mbalimbali zitakazoendelea, na bila shaka darasa letu la leo linatuambia dawa ya kuoteshwa kwa kila jambo. Kama kuna jambo linakuwa linakutatiza, basi insha Allah kupitia dawa hizi utakuwa unaoteshwa katika majambo tofauti tofauti, yale majambo ya mwanzo, ya katikati na ya mbeleni. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakuwa anakuotesha majambo hayo kupitia dawa hizi. Lakini pia nakumbushia wote tunaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, usiache kubonyeza neno subscribe, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini kwa wale wenye kuhitaji kunitafuta, wengi wao nimekuwa naulizwa maswali mengi kwenye komenti, hususani masuala ya mawasiliano. Wengi wao wanatuma meseji kwenye komenti, hali ya kuwa unaweza ukatumia mawasiliano ya namba jumlisha 255 716 21 48 12 au jumlisha 255 622 12 48 12. Unaweza ukanitafuta kupitia nambari hizo ili iwe ni rahisi zaidi juu ya jambo lolote, juu ya swali lolote au juu ya huduma yoyote, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini usiache kulike ili kuendelea kupata darasa nyingine zitakazoendelea kuja na zitakuwa ni darasa nzuri zaidi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie juu ya hilo. Kwa haraka haraka, bila shaka, katika hali ya kutokupoteza muda, tunaanza darasa letu la leo linalotuambia dawa ya kuoteshwa kila jambo. Dawa ya kuoteshwa kila jambo. Asema chukua chupa nyeupe ijaze maji ya bahari, kisha iweke na vitu vifuatavyo. Weka katika chupa hiyo uliojaza maji ya bahari, weka pesa ya noti, kisha weka kipande cha kioo, kisha weka kipande cha saitimila, kisha weka mzizi wa mkomamanga, kisha weka jicho la kushoto la samaki sato, kisha weka jicho la jogoo aliyeanza kuwika, jogoo yule aliyochinjwa ambaye ameanza kuwika, utaweka jicho lake. Kisha weka mchanga wa njia panda, kisha weka mchanga wa sokoni, kisha weka ubongo wa njiwa mweupe, kisha weka nzi yule wa rangi ya kijani, kisha weka nywele zako za kichwani, kata kila upande katika nywele zako, basi utazichanganya humo. Lakini pia usisahau kuweka kucha za mikono na za miguu. Kisha weka karatasi iliyoandikwa surati Inna Anzalnahu na Wadhuha. Kisha weka mafuta ya uzuri, kisha weka ubani maka, kisha changanya na udi. Kisha kitambaa ambacho utakachokitumia, kitambaa hicho kifunge kitambaa cheupe na uisomee sura hizi mbili mara 75. Hizo sura mbili mara 75 watakuwa uzisomee. Unazisomea sura hizo mbili mara 75. Na kazi hii ifanye endapo pale mwezi ukiwa umekoa, yani mwezi ukiwa unaonekana vizuri, basi ni vizuri zaidi utumie au ufanye kazi hiyo. Wanasema baada ya kumaliza kufanya utaratibu huu, chupa yako itunze vizuri mahali pazuri pa kuitunzia ni uvunguni, au kama hauna uvungu itundike juu. Dawa hii au dua hii inafanya kazi zifuatazo.
zifuatavyo. Kazi zifuatazo hufanya dawa hii au dua hii. Wanasema dawa hii inavuta ndoto za mambo yaliyopo, yanayokuja na yaliyopita. Lakini pia vile vile dawa hii inaleta hisia kama kuna uadui wowote, utaanza kusikia miayo na kuhisi baridi. Dawa hii inakuwa kwa mtindo wa namna hiyo, au dua hii inakuwa kwa mtindo wa namna hiyo. Lakini pia uzuri wa dawa hii au uzuri wa dua hii pia wanasema inavuta riziki na mapenzi. Dawa hii inavuta riziki pamoja na mapenzi, lakini inasaidia katika kubuni dawa. Unapopata mgonjwa, basi ifukize udi au ubani, kisha iambie: enyi majini wa bara na pwani, nahitaji kujua dawa ya mgonjwa huyu. Kisha nenda porini au sehemu yoyote yenye miti au majani, basi roho itakuwa inakutuma kuchuma mti au majani. Usisite, jua hiyo ndiyo dawa ya tatizo la mgonjwa wako. Endapo kama utakuwa umefuatilia dawa hii kwa utaratibu na kwa hizi taratibu ambazo nilizozielekeza mimi, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utapata ruya hizo na utapata ndoto hizo kwa utaratibu, na itakuwa ni njia pia ya kufungukiwa kwa riziki pamoja na mapenzi kwa watu. Lakini pia vile vile itakuwa inasaidia, inavuta ndoto na mambo hayo yaliyopita, mambo yanayokuja na yaliyopo pia. Lakini pia itakuwa inakuletea hisia kama kuna kitu au kama kuna uadui, basi dawa hii huwa ni rahisi sana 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 kuleta hisia au kuleta uadui. Unapokuwa umeitumia dawa hii, inakuwa ni rahisi sana wewe kupata fursa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah unakuwa unapata hisia au dalili ya kuhisi jambo hili sio zuri, au kitu hiki sio kizuri, au kitu hiki sio sahihi kabisa. Hivyo basi napendelea sana wote mnaofuatilia darasa zetu hizi, napendelea sana muwe mnazifuatilia darasa hizi na mzifanyie kazi, ili iwe rahisi kuona darasa hizi nazozitoa mimi na usahihi nazo kabisa. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu darasa hizi ukizifuatilia vizuri, inakuwa ni njia zenye kufanya kazi na ndo zenye kumaliza matatizo yanayotusumbua mbalimbali. Insha Allah usiache kubonyeza neno subscribe. Assalamu alaikum.